Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yeah, what up, mzuka sana.
Kwaje? Naona una enjoy and I feel the vibe. Do you feel the vibe?
Mimi nasimamia mradi, naona everything is going down.
Juu mpaka chini mzee. Yani una old school fulani hivi, alafu una ukijana fulani, hii style tuihitaje.
Hii inaitwa KANIKIA. Hii ni KANIKIA LOOK na hii ni season 2 ya KANIKIA LOOK. Ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana, ilikuwa kimpango wake. Hii ni season 2 kimpango wake kama hivi, we dress hip hop. Yeah, that's
Niliona umepost picha yako wewe na kundi la weusi ukiwa umevaa mavazi fulani hivi makubwa hivi, hapo kasema mlifanya before Kanye West. Baada ya Kanye West kufanya, mlikuwa mnajisikiaje yani kwamba da jamaa kama ametuiga hivi?
Ni Bongo tuko very smart, sema tu ndo vile dunia ya tatu, unajua. Yes, haya, yani ndo kama hivyo, ishajieleza ile pale. Yeah, sasa ile ndo KANIKIA ya season 1. Ndo ile.
Adam, wewe ni miongoni mwa watu ambao waga wanakuwaga very straight when it comes kwenye wasanii. Maua Sama ni miongoni mwa wasanii ambao wamekutana na matatizo siku za hapa za nyuma. Ulikuwa una feel vipi?
Jela iko kwa ajili ya watu tu ambao wanakosea. Jela iko kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo nilfeel tu it's normal life. Pale ni kila mtu anaweza aenda, yani haimaanishi ye ni nani ama we ni nani. So mtu yote anaweza kwenda na, lakini pia ile ni sehemu ya wewe kujifunza, kujirefresh, yani kama rehab fulani. Watu wengi ambao walienda jela wakatoka huwa wanakuwa na fikra zingine. So I hope Maua hii ni time yake, hahitaji kiki nyingine, yani ashaipata, everybody anajua kuhusiana na Maua. Kwa hiyo atishe tu, atumie hiyo opportunity.
Ulipata nafasi sijui kama haukupata, take the time. Una nini cha kumshauri Maua?
Nani? Eh?
Una nini cha kumshauri after hiki chote, baada ya hiki kipindi chote alichokipitia?
Atumie hiyo kama advantage. Yani asisikitike kwenye ile, atumie kama advantage. Yani akipata show inabidi ya perform, amevaa kama wafungwa nini, I'm not survivor na I'm not dead. Unajua za vile kuempower pia kuwapa nguvu watu ambao wako jela, atengeneze hata ngoma ya kijela jela, unajua kuwapa moyo ambao wako ndani, kupiga stori za kule, yani iwe ni sehemu ya maisha yake, aiweke kumbukumbu, sababu kila mtu anajua na sijui iko positive, sababu pia inafundisha kwamba ukifanya hivi ni makosa. Sheria inasema hela usiichane ama usiichome moto, haijasema usiikanyage. Lakini kwenye ile wameonekana watu wameikanyaga, kosa lake ni kuimba tu. Umeona eh? Lakini sheria iko so powerful. Kwa hiyo tujifunze kitu kwenye hilo.
Tigo Fiesta 2018 vibe kama lote. Msanii gani akipanda on stage unakuwa unatoka na goosebumps?
Yeah, kutoka na goosebumps bro. I'm not sure. Yeah, yani ndo nasubiria. Sema goosebumps zinanitoka mwenyewe nikishika mic mbele za watu. Kwa hiyo nahisi ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ni fan wangu, yani niko in love na mimi mbaya.
Wewe unaenda kuperform.
Si kuperform, ni kuvaibisha, yani kuwasha kiberiti kwenye petroli.
Nikutoe kwenye utangazaji. Hem, tuongee kama mwanamuziki this time. Albamu yako inaachika lini?
Ni stress kubwa sana mambo ya album kwa kweli. Wasanii wengi wanaahidi natoa album, natoa album, lakini sio kirahisi hivyo. Mimi my albums, mimi na album hata tatu ziko ready yani. Sema sasa kuzitoa, hasa nazitoaje, nauza wapi, kwa nani, ramani kama haisomeki vizuri. Yani end of the day labda tutoe tu watu wakusikie, lakini ukisema kama ni kuuza kuna kaugumu fulani kako. Kwa hiyo kusikilizia solution inakuwa nini, ndo umbweleshaji unapotokea.
Na hii hapa ni tatizo kwa serikali, kwa wasanii wenyewe mmeshindwa kutengeneza strategics nzuri, au tatizo liko wapi hapa?
Alikuwepo yule mamu Muhindi, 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 akaona Muhindi basi poa, akalay back, alafu hamna solution, nani mwingine ambaye anaweza kuuza ile. Sasa sijui tufanyaje. Umesema wasanii tutengeneze mazingira. Kina Vanessa wamejitahidi kuuza, lakini siamini kama ile nguvu ya album ndio ile hela ambayo inapatikana pale. Zaidi ni kutengeneza tu CV, lakini kama ni hela anaweza kupata kwenye album, I'm not that sure. Ndio hivyo, lakini mimi nafikiri chama kama BASATA hivi itengeneze ma strategies ya jinsi ya wasanii kuweza kufanya kazi zao ziwafikie watu, sio tu kusikilizia nani kafanya nini, njoo haya wewe, hey. Yani mpaka ukosee ndo unajua BASATA wapo, lakini pia inabidi nao wafanye kitu pia kwa ajili ya wasanii. Sasa yani wawalee, sababu ndo watoto wao tena, inabidi wao watafutie njia nzuri mambo yakae yente.
Adamu bwana, asante sana kwa time yako. Tiga Fiesta 2018.
Vibe kama lolote, kama lote.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.